Na kwenye sehemu ya Vijimambo nikawa natafakari tu, kuna mambo kadha wa kadha ambayo basi yanazidi kutendeka na kuna tabia zingine ambazo ni chwara zaidi. Na kuna watu ambao amefika umri wa kuolewa au kuoa, alafu amefikiria, anaona kwamba hiyo ni kama gold ako nayo, umri wa kuoa na kuolewa, na ako kwa market amekubalika. Kwa hivyo basi anaamua, anatumia urembo wake ama hali aliyo nayo, anasema tall, dark and handsome, ako sawa. Kwa hivyo basi ameamua kuitumia kuwa kama ndio gold ya kutengeneza pesa. Dada anajua kwamba hapendi huyu ndugu kabisa, lakini kwa sababu huyu ndugu ana pesa, dada anajua kwamba anahitaji kwenda shule. Anaamua, kama kisa ambacho nilikujuza mbeleni katika pita pita za kwangu, jana, ilikuwa jana leo, ambaye basi aliamua kwamba anakaa na ndugu, ndugu anamsomesha akijua kwamba huyu ni mke wangu to be. Alipomaliza masomo alipata tu SMS kwa ndugu, ndugu alipata SMS kuambiwa nimeolewa. Kwa hivyo basi unaenda kwa ndugu fulani ukiwa na nia tu ya kupata pesa zake. Ndugu naye unaenda kwa dada fulani ukiwa na nia tu, yeye huyo dada ni kama ATM yako. Yaani wewe hutaki kufanya kazi, unataka tu yeye hustle akutafutie do, lakini wakati unataka kuoa unamwacha, unamvunja moyo. Kumbuka hivi, malipo ni papa hapa duniani. Unavyomtendea mwingine ukimdanganya wampenda, kumbe umpendi, nawe pia utavuna. Itakuwa imejazwa vizuri, shaken, iki run over. Hey, nakwambia ni maandiko, chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hiyo basi popote pale ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwenye video hii, make sure unatenda wema, la sivyo kama vile wanasema vipi, wanasema hivi, kila mtu ataubeba mzigo wake, kuwa mzigo wake mwenyewe. Aya, kabla ifike pale, hakikisha kwamba unatenda wema, au sio? La sivyo utauchukua mzigo wake mwenyewe. Apandacho mtu, unless ufike mahali uhusiano haujawak ni sawa, usijilazimishe. Lakini ukiingia tu na nia ya kupata pesa za mtu, wengine wanaolewa na nia hiyo. Mtu anasema acha niolewe kidogo alafu tu divorce, tugawane mali. Shindwe mfululizo. Tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii. Bila shaka Mungu akutende wema. Hapa chini tu ya hii video unapata neno subscribe, click hiyo subscribe, alafu kando yake kuna alama ya kengele, click hiyo alama ya kengele, alafu hiyo ni kuonyesha kwamba notification alama, unakuwa notified anytime tunaweka ujumbe kwenye YouTube. Kwa hivyo basi popote pale ulipo inakusaidia. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Ni Victor Mandala kwenye Vijimambo. Ha, sicheze mbali.